Wabarakatuh.
Haya bana, tumsikize mheshimiwa sasa.
Wageni nilioandamana nao, wakuu wa elimu, wakuu wa serikali, ndugu zangu watu wa Kiwayu, wazazi, wanafunzi, hamjambo. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi vile vile nataka nitoe shukrani zangu za dhati kuweza kupata fursa hii leo kuwa nanyi tena hapa katika hafla hii ya shule, vile vile kuweza kuacha shughuli zenu kuweza kuhudhuria hafla hii na kuweza kushuhudia yale ambao tuyazungumza na yale tumeyafanya. Vile vile nataka kuwashukuru wale wote ambao wamezungumza, miongoni mwao ni ndugu yangu Omari kwa mazungumzo ambao amezungumza, nataka kumshukuru pakubwa sana. Ndugu zangu watu wa Kiwayu, mimi mara nyingi nikija kwenu huwa nawaambia, nilikuwa nikiwaambia kabla hamjanichagua na hata baada ya kunichagua. Mimi nilikuja Kiwayu nikijitambulisha pakubwa kwamba mimi ni kijana wenu, ni ndugu yenu. Na wakati huo nilipoamua kutaka kusimamia kiti hiki, ilikuwa katiba 2010 hata bado haijapigiwa kura. Ilikuwa ni masala ya ubunge peke yake, kulikuwa hakuna ugavana wala useneta wala vivyo vingine. Nikaja kama mtoto wenu, ndugu yenu, kwa yale maono ambao ndo kuja kuwaelezea nayo. Kwa kweli ndugu zangu watu wa Kiwayu, miongoni mwa miji ambao mimi nataka nishukuru pakubwa ni Kiwayu, kwa sababu mbali ya yote yale ambao wamezungumzwa na ndugu yangu Omari kwamba mimi nilikuwa na wapinzani hapa, nilikuwa na nini, na leo tumefanya handshake, lakini nashukuru pakubwa kijiji cha Kiwayu mimi ndio nimeshinda kura 2017. Na kwa kuwa nia yangu ni njema kwenu, huku nikiamini pakubwa jambo lolote lahitaji subra na jambo lolote lahitaji uvumilivu, kwa sababu leo hii nasimama mbele yenu kwa fakhri kule kwamba wale ambao pengine hawakunifahamu malengo yangu na hawakunifahamu vizuri siku za nyuma, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu leo wamenifahamu nia yangu ni ipi kwenu na mimi nikoje kwenu nyinyi. Ndugu zangu, nataka kuwatangazia kwa fakhri kubwa miongoni mwa mambo ambao niliwaahidi ndugu zangu wa Kiwayu ambao ni marafiki zangu wakubwa ni mambo matatu. Niliwaahidi ya kwamba nitahakikisha kwamba kijiji hiki nimewekea stima. Na kwa furaha kubwa nataka niwaambie nimekwenda mbio zangu kupitia kwa serikali ya kitaifa, kupitia kwa Rural Electrification, baada ya kumaliza Kiunga na Pate Island. Pesa zimetengwa na wakati wowote tenda itakuwa advertise kufikia January 2020. Sehemu hii pamoja na Ndau, contractor atakuwa ashaletwa kuweka stima katika kijiji kizima. Vile vile ndugu zangu, lengine nilowaahidi ni kuhakikisha ya kwamba Kiwayu wametoka kwenye matatizo ya usquatters na wamepewa haki zao za ardhi. Na hii ni miongoni mwa ahadi niliwapatia. Kwa furaha kubwa, baada ya kufanya prosesi zote na changamoto zilokuwako mwazijua, lakini hivi sasa nataka niwatangazie kufikia tarehe 15 mwezi wa 9, nataka kuhakikisheni ya kwamba masurveyors wa serikali ya county na national government watakuwa wamefika hapa kwa sababu ya planning na kufanya mambo mengine ya kupima ardhi ambazo ni za hapa Kiwayu. Tushazizungumza kwa mara nyingi na kamati tulikuja tukasema iundwe na nimeambiwa imeundwa. Ningeomba tu sub chief akae na watu wa kijiji wafahamishane kwamba kamati iliyoundwa ni ipi. Tulizungumza pale kwamba kamati iundwe na nyinyi ndio msimamie zoezi hili la hapa kupimwa, kila mmoja kupewa haki yake. Lengine la tatu ndugu zangu ambalo nilikuja nikaahidi hapa Kiwayu ni masala ya seawall ya ngome ya hapa Kiwayu.
Nataka kuhakikishieni vile vile, kutokana na ahadi yangu, jambo hili tukiwa hai na uzima kufikia 2020 haimaliziki kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, hiyo kazi itakuwa nishaomalizia. Na mimi nayafanya haya ndugu zangu, si kwa sababu eti pengine lolote lile. Nayafanya kwa sababu nilichukua majukumu kwenu kama kiongozi, nilichukua majukumu kwenu kama ndugu yenu, kama rafiki yenu, baada ya kuja kwenu kuwaelezea mimi nataka uongozi na nataka kuwasaidia, nataka tusaidiane kwa yapi na yapi. Pengine mwingine yote atakayekuja na yeye ambaye labda pengine ana lake wataka kulifanya, ana yake ataka kuyafanya, kwa sababu alichaguliwa kama kiongozi. Si masala ya kuja ya kulaumu ama kulaumu wengine. Wewe umechaguliwa kama kiongozi, zungumza na watu wako, waambie utawafanyia nini, una uwezo wa kufanya ufanye, huna uwezo wa kufanya watafutie kwa njia nyingine. Lakini ndugu zangu, kamwe hamutonipata mimi katika sera zangu za uongozi na za kisiasa kuwa na hisia na fikra za chuki kwa mtu yoyote ama kwa kiongozi yoyote. Naamini demokrasia na natambua majukumu yangu mlionipa kama kiongozi. Mimi nahitaji kuwafanyia yale ambayo Mwenyezi Mungu atanafikia kuwafanyia, na haya ndio majukumu ambayo niko nao hivi sasa. Lakini masala ya kumzungumzia yule, kumzungumzia huyu, yule anayetaka aliyoko, haitokuwa ni kazi yangu. Ndugu zangu, nataka tufahamu ya kwamba ni kweli twalenga kule tunapokwenda, lakini tusisahauni pia kule tunapotoka. Kijiji cha Kiwayu kwa miaka mingi kuanzia uhuru kimekuwa kikiteseka kwa njia nyingi sana. Ni kijiji kilichotupwa sana. Kwa mara ya kwanza kuingia katika kijiji hiki, kama alivyozungumza ndugu yangu Mari, nikija kwa siasa za ndugu yangu Mohamed Hashim, yale niliyokuwa nikiyasikia wakati ule kwa kweli yalikuwa ni mambo ya kusikitisha, na ndiyo mambo ambayo niko nayo mpaka leo kuhakikisha kwamba mimi baada ya Mwenyezi Mungu kunijalia, sio kwamba nimekuwa ni mbunge basi nijitumikie mimi badala kuwatumikia nyinyi. Na nyinyi nafikiri mnaelewa masala ya uongozi ni changamoto za hapa na pale, lakini vile vile mnajua namna mimi nilivyo kwenu, mbali kwamba ni mbunge lakini natembea kama ndugu zenu na rafiki zenu. Hawa wazee wote hapa ambao Umari amewainua kuja hapa kupiana handshake, mmoja tu athubutu kwamba mimi baada ya kuwa ni mbunge na yeye wanipinga, kwamba labda pengine nilikuwa na chuki na yeye, labda pengine nilikuwa na uadui na yeye, ama labda pengine nilikuwa na ubaya na yeye. Amini usiamini, hivi sasa niko hapa leo, Umari ndio aniambia huyu alikuwa kupinga na huyu alikuwa kupinga, lakini mimi alikuwa sijui, nilikuwa najua ni wazee wangu na ni watu wangu. Kwa hivyo ndugu zangu, nataka kuhakikisheni ya kwamba uongozi ni majukumu, na mimi kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyonijalia ni kwamba itafika mahali kwamba mimi nitakuwa siko kwa sababu ya yeyote, nitaacha, nitamaliza, nitaondoka, nitafanyaje, nitafanyaje. Lakini nataka niwahakikisheni watu wa Kiwayu, azma zangu tatu nilizokuja kuambia kwamba nitazifanya tukiwa hai na uzima, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nitahakikisha nimeacha legacy na nimezifanya hizo, na wengine nao wakitaka kuja naje na wafanye mengineyo. Shukran. Hapa kumezungumzwa masala ya vijana wa scout. Mwalimu ameomba vijana hawa wapewe uniform za scout. Nataka kumhakikishia mwalimu, shule zikifunguliwa hizo uniform za scout zitakuwa hapa shule. Vile vile kumezungumzwa masala ya renovation ya hizi classrooms. Nataka kuhakikishia watu wa Kiwayu hizo classrooms zitarekebishwa kupitia financial year hii ambayo inakuja ya CDF, kupitia kwa emergency funds. Mungu akipenda tutarekebisha hizi klasi kama ilivyoombwa na mwalimu wenu wa shule hii. Vile vile kuna program ambao ya kujenga ofisi ya chifu na ofisi ya subchifu na pengine kuwa na sehemu ya mahedmeni na wazee katika kushauriana mambo ya kijiji.
Tukiwa hai na uzima, katika budget ya CDF 2019-2020 tutaijenga hii ofisi, kwa sababu twajua kwamba usalama ni kitu muhimu, na ni watu wawe wakikaa wakiwa na mambo yao waweze kuweza kukaa na chifu na subchifu kuweza kusuluhisha mambo ya miji kwa njia ya kisawasawa na njia ya kileo, Mungu akijalia hai na uzima. Vile vile hapa kumezungumzwa masala za bursaries. Ndugu zangu, nataka kuhakikisheni ya kwamba moja katika ajenda zangu mimi ni elimu, na mimi kamwe sifurahi nije hapa nianze kulalamikiwa tatizo la elimu katika sehemu kama hizi. Nafikiri mumemsikia Alishali akisema si lazima mimi nije hapa niambiwe huyu ako na shida, hasomi na ni mwanafunzi mzuri. Matatizo haya nilipeana ahadi nikasema mwanafunzi yoyote ambaye atakuwa ni matatizo kama hayo, hata kama si masala ya basari, ni masala ya pesa zangu za mfuko, nilikuja nikasema hapa Kiwayu niko tayari kwa hilo, na naendelea kuwasema niko tayari kwa hilo. Kutokana na hayo, ndugu yangu Mari, huyu kijana ambaye anaenda kusomea, nataka wewe uchukue majukumu, uchukue karatasi zake, uje Mombasa ukampeleke wewe, ukamlipie kila kitu, aanze kusoma kule. Ngoja usiondoke. Na kuna huyu mtoto anadaiwa hizo shilingi 8,000.
Barahaji, Barahaji mo.
Mimi nakupa sasa hivi, uende ukamlipie, achukue hiyo certificate, kisha unaambia ushachukua certificate.
Uko wapi Barahaji? Barahaji uko wapi eh?
Nenda ukamlipie.
Mipande yako hii, mipande yako hii.
Sawa?
Aiye mwenyewe hivi 8000 cash, nende kesho ndoke ende kakomboe karatasi lake. Sawa? Asante sana mheshimiwa.
Sawa.
Thank you very much. God bless you.
Dakika 1, dakika 2 tu.
Nitakupa nafasi, zungumze. Sawa.
Asalamu alaikum.
Mzee kidogo ataka kuzungumza nanyi dakika 2 asema. Amin.
Umari Kijamba, nashukuru bwana kuniambia kuniita mbele ya mheshimiwa.
Alikuwa akithibitisha yale nilionena kwamba mimi hapa Kiwayu kama nilivyoelezea, katika wazee waliotajwa ni wazee ambao nimekuwa nao nikizungumza nao, ni wazee wangu. Lakini ikija katika masala siasa, pengine ni demokrasia, kila mmoja na uhuru wake. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba mimi hapa Kiwayu watu wote ni ndugu zangu, ni marafiki zangu, na si hapa peke yake, ni kila mahali. Ndiposa nashukuru leo naweza kwenda kila mahali nikazungumza na watu, nikateka na watu, kwa sababu sina yule mwongozo kwamba ati pengine huyu anipinga basi ashakuwa ni adui yangu. Ndiposa utapata ya kwamba tulipokushika uongozi, tunapotoa basari hatuangalii aliapply basari ni mtoto wa nani wala ni mtoto wa nani. Kama alivyosema Ali, ametoa idadi na orodha ya kwamba watoto walioapply ni hawa na wote walipata. Sasa miongoni mwa watoto hawa, ndugu zangu, wazazi wao ni wale wale ambao hawakunipa kura zao. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, sio sera yangu katika kuandamana na tabia hizo ama fikra hizo. Vile vile nataka kuwahimiza ndugu zangu, tuweni na umoja na ushirikiano. Viongozi wote mliowachagua ni viongozi wenu na wana haki ya kuwafanyia kazi. Anayekuja hapa na porojo ya kwamba fulani ni hivi, fulani ni hivi, kwanza ajieleze yeye ni yapi anayoyafanya, kwa sababu nyinyi mulituchagua tufanye kazi kwa miaka 5, na baada ya miaka 5 nyinyi ndio tarudi kwenu mtuambie kwamba tutawaongezea contract ama hatuwaongezei. Lakini siwezi kupoteza muda wangu hapa mimi niangalie kwamba huyu amefanya nini, huyu ana hivi, huyu ana vile. Mimi niko tayari kushirikiana nanyi kwa lolote, na ikiwa ni county government, Bwana Alishali, kwa matatizo ya basari na mengineo, wakati mwingine sitaki ulalamike, njoo kwangu nitakupeleka mpaka kwa county, kwa sababu governor tulimchagua, alichaguliwa, ni governor wetu na ni serikali ya county yetu. Lolote linahusiana na county, watake wasitake, ni lazima watuhudumie kama watu wa Kiwayu na wengineo. Hawana khiari lolote katika masala ya maendeleo. Pesa wanazopata watu wa county, hawapewi pesa eti kuwahudumia watu waliowapa kura. Wanapewa pesa kuhudumia wananchi wa Lamu County, na mwananchi wa Lamu County Kiwayu ni miongoni mwa watu wa Lamu County. Kwa hivyo sitaki muwe na fikra eti kwamba kuna huyu ni hivi. Haa, madamu kuna haki yenu mahali popote, ikiwa hamuwezi kuifikia, njoni tushirikianeni, tutakwenda kuifikia.
Aidha tutaifikiria kwa njia ya kidemokrasia ama kwa njia ya ulazima, kwa sababu ni haki yetu. Ndugu zangu, ningependa kuwahimiza wanafunzi, vile vile ningependa kutoa bishara yangu nikimuunga mkono ndugu yangu Alilali kwamba kwa maelezo ambayo nayapata kwa mwaka huu wa 2019 muna nafasi kubwa ya kuwashinda ndugu zetu watu wa Mkokoni. Nataka kuwapa bishara walimu na wanafunzi, kama mnanisikia darasa la 8, mko na bishara kubwa safari hii ya kuwashinda shule ya Mkokoni. Nataka niwaahidi, iwapo bishara hii itakuwa ni sawa tukiwa hai na uzima, kitu cha kwanza kuanzia mwakani, ikiwa shule hii itaweza kufuatana na bishara hii inayozungumza ya kupata namba 1 katika constituency, basi nitakuwa hapa nanyi kusherehekea hilo na kuwazawadia katika hilo. Kwa hivyo mimi ningependa kuwaambieni Mungu, inshallah Mwenyezi Mungu atukutanishe tena kwa salama tu. Na swaha zangu na waomba ndugu zangu, siasa bado tumebakisha takriban miaka 3, ingawaje nchi hii hivi sasa kila leo ni hili ni lile, lakini sisi yetu twahitaji kuhudumiwa na viongozi wetu. Na mimi niko hapa kama nilivyoelezea, niko kama ndugu yenu, rafiki yenu, mtoto wenu, kuwatumikia mahali popote pale ambao mnataka mimi niwatumikie. Kwa haya machache natoa shukrani. Vile vile nataka niwahimize mayouth, msikae ndugu zangu mkasema kwamba mwasubiri kufanyiwa. Jipangeni, mwataka kufanya nini, muna mipango gani, na sisi tuko nyuma yenu kuwasaidia mipango yoyote ambao mtakuwa nayo. Hivi karibuni kuna vifaa vinaletwa Kizingitini Polytechnic na serikali ya kitaifa, pengine mwezi huu wakati wowote, na kutaanza zile course. Tuko na program ya kujenga mabweni yale ya watoto kulala pale pale. Tuko na program ya kununua basi ya TTI pale Kizingitini ambayo itakuwa inachukua vijana Lamu East nzima pale na mengineo na mengineo, ndugu zangu. Kwa hivyo naomba vijana, nyinyi ndio vijana wa kesho, msikae mabarazani mkalaumu. Muna haki, muna fikra zozote, njoni mtuambie, tuone vile tutakaa na nyinyi katika nyanja yoyote ya kimaisha, tuone tutasaidiana vipi kifikra, kimawazo, kimipango na mengineo. Kwa haya machache, asanteni na Mungu awabariki.